Mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Kaunti ya Bungoma kupitia Wizara ya Kilimo imetakiwa kupiga jeki wakulima na wafugaji wa kuku wa mayai kama njia ya kuboresha ufugaji wa kuku. Haya ni kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la madaktari wa mifugo Kelvin Osore akiongea kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya mayai duniani iliyoandaliwa katika uwanja wa ndege mjini Bungoma, ambapo ametaja uhaba wa madaktari wa mifugo katika kaunti hii kuwa changamoto kwa wakulima na wafugaji wa kuku wa mayai.
One, I want to thank the organizers of this event, World Egg Day, for bringing it here in Bungoma County. Ni siku ambayo tunasherehekea umuhimu wa yai. As you know, eggs are critical identity marker in our lives, and they have been part of us. So if we sensitize farmers on the importance of having this kind of activity or function is very important, because eggs, as you know, they are critical in economic empowerment of smallholder farmers. So I know it has not gained the traction so much, but I believe going forward as a county department and with my directors, we are going to amplify it, and with the help of the media partners, it's going to be a big thing, because this is the first time we're hearing about Egg World. Ni kitu ambayo hatujawahi kuwa nacho, lakini miaka ijayo hivi tukishirikiana na partners, like we have been having Heifer International.
Country that we are in is vulnerable to food insecurity, and eggs are part of the solution that we are looking at. So we'd like to encourage a lot of people to venture into that kind of business, that kind of farming, because it will empower a lot of farmers. And as we've seen, eggs are a cheap source of protein and they contain every other thing that you need. So let's keep encouraging. I encourage the county government, the national government to support the farmers and to support the professionals.
Ndio maana tumekuja Bungoma. Kenya Veterinary Association tunataka kuomba na kusisitiza kwamba ukulima wa wanyama, ukulima wa mifugo umekuwa na challenges nyingi kwa sababu serikali za county hazijapeana rasilimali kwa zile departments za livestock development. So we have county governments that are not giving enough resources, including hiring vets. We have county governments that only have one vet in one sub-county. So we want to urge the county, I mean the county governments, especially the Council of Governors, which is a apex authority, to ensure that they hire enough vets, because vets are responsible for disease control.